Silaha ni Yesu maishani mwangu. Oh, silaha ni Yesu, silaha ni Yesu, silaha ni Yesu maishani mwangu. Silaha ni Yesu, silaha ni Yesu, silaha ni Yesu maishani mwangu. Haleluya, Yesu aliniita. Haleluya, Baba aliniita. Haleluya, Mwana wa Mungu aliniita. Haleluya, Mesaya Kanisa lako Redeemer El Shaddai. Tembelea kanisa lako. Tembelea kanisa lako Redeemer. Tembelea mfalme. Wewe ni Mungu tunayetii Redeemer El Shaddai. Basiani virwaza mitume wa Bwana, basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. Paulo basara basiani virwaza. Paulo basara basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. Bagenda mutwara basiani virwaza. Bagenda mushibara basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. O bana bo mwami basiani virwaza. Bana bo mwami basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. Baona barware basiani virwaza. Barware baona basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza baba. Haleluya. Basiani virwaza. Barware baona basiani virwaza. Barware baona basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. Haleluya. Basiani virwaza. Kweli mitume wa Bwana waliomba sana. Mitume wa Bwana waliomba sana. Haleluya. Waliomba sana. Haleluya. Waliomba sana. Mitume wa Bwana walikesha sana. Mitume wa Bwana walikesha sana. Haleluya. Walikesha sana. Haleluya. Walikesha sana. Kweli mitume wa Bwana walikesha sana. Mitume wa Bwana walikesha sana. Haleluya. Walikesha sana. Haleluya. Walikesha sana. Oh Yesu. Asante. Nasoma kitabu cha Mwisho wa Waamuzi mlango wa 12 mstari wa 3. Nimewafundisha mambo kuhusu madhabahu na nimewaambia ni vizuri ukavunja madhabahu. Utaulizanga mchungaji wako maswali asubuhi mpaka jioni, lakini madhabahu kama huja, unajua tunaweza uomba na uko kwa madhabahu. Unaweza kuwa unaomba na uko kwa madhabahu ya wazazi. That's why matokeo mazuri huyapati. Unaweza kuwa unaoleka na madhabahu, ndio sababu ndoa ina shake, inatingika. Unaweza pata kazi umepata juu ya madhabahu, ndio sababu kazi yako inatingika. Madhabahu yamewatesa, lakini shetani amefunga watu mioyo ya kwamba si madhabahu. Unadhani ni kwa ujuzi? Hapana. Kuna watu wamefanya kazi for 10 years, hata kijiko hawezi nunua, anapata mshahara 20,000 lakini kijiko hawezi nunua. Why? Madhabahu hayawezi ruhusu. Hata ukawa na TV, ukawa na redio, hata simu nzuri, kwa sababu madhabahu ya kukataliwa. Una madhabahu yanaitwa ya umaskini, unapata madhabahu yanakataa, unapata madhabahu yanakataa. Amen. Kwa hivyo madhabahu yamesababisha watu wa Mungu hawaishi maisha ya kupendeza Mungu kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu si mazuri sana. Madhabahu si mazuri sana. Madhabahu si mazuri sana. Kwa hivyo nataka tuangalie. Haleluya. Tukiangalia maandiko yanasema hivi: Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, nikwandame Bwana wangu Wengine kuepuka. Sina tamaa ya mali, mali ya ulimwengu, haleluya. Mimi ni tajiri kweli, ni mrithi wa Mungu. Kitabu cha Waamuzi 12 mstari wa 3. Nami nilipoona ya kuwa ninyi hamniokoi, niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka ili nipigane na wana wa Amoni, Bwana naye akawatia mikononi mwangu. Basi kwa nini ninyi kunijia hivi leo katika kupigana nami? Nami nilipoona ya kuwa ninyi hamuniokoi, niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka ili kupigana nao. Nilipoona dalili ya kutoniokoa, niliamini beta nife, lakini niende kupigana nao. Yesu alipokuwa juu ya mlima akiwa na mitume, aliangalia akaona maadui wake wako pale chini wameakisha mienge ya mioto. Wakati Yesu aliona mienge ya mioto, Yesu aliwaambia ndio wale, lakini akasema tutakabiliana nao ili taifa lipone. Yesu alituma akasema ninaenda kupigana nao mpaka Asheri apone, Elfasi apone, Mary apone, Yethro apone, Milika apone na watu wa mataifa wapone. Sema amen. Wakati mwingine hatarisha maisha yako kuokoa familia yenu, maana unaona hawakusaidii na unaona wanateseka. Jinyime vyovyote vile upate kuwasaidia. Unawaambia kujeni twende kanisa, unaona hawataki, wanakuongea vibaya, wananena kinyume kwa sababu unaenda kanisa la Kristo la kiroho. Biblia inasema nilipoona hamnisaidii, nilijihatarisha maisha yangu nami nikavuka niende kupigana na wanaopigana na maisha yetu. Jina la Yesu liinuliwe. Dada, omba sana. Nani pata? Ujiombe sana. Hata ukiwa pale ujiombe zaidi, kwa sababu nyumba yake imeliwa na mchwa. Nasikia Mungu akisema nikwambie nyumba yake imeliwa na mchwa. Maana ya mchwa kuna magonjwa, na si nyumba ya kudumu, ni nyumba ya kubomoka. Yaani ndoa ya kuisha. Roho Mungu anasema hivyo. Naomba tujiaminie sana, Mungu awasaidie, maana inatokana vile nimekuambia tu hapa tu saizi madhabahu. Maisha yako si mazuri, ndani kuna ugonjwa ambao unakukaba zaidi. Na inafika mahali huna amani, mwelekeo hakuna, ukosefu katika maisha yako itakusumbua sana. Neno linalokuumiza moyo ili ya kwamba maisha yako yanaenda wapi, huna mwelekeo, njia zako zajifunga. Amini Yesu wa madhabahu. Najua kwamba jana nimenena na watu wengi sana hapa kanisani nikiomba pamoja nao. Na mimi nashukuru kwa watu ambao pia mmekuja. Mungu awasaidie, lakini wewe jiaminie chenye nakwambia. Jipiga hapo magoti nikuombee neema za Yesu. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, wakisema Bwana uinuliwe, Bwana ubarikiwe, Bwana haleluya. Bwana ninasema Bwana ainuliwe, Bwana abarikiwe, Bwana haleluya. Bwana ninaomba Bwana uinuliwe, Bwana ubarikiwe, Bwana haleluya. Bwana ninaomba Bwana, Mwana wa Mungu Bwana umbariki Bwana haleluya.
Bwana ninaomba uinuliwe Bwana, umsamehe Bwana. Yesu akutende mema, visirani vyote vishindwe, roho ya shida ishara ishindwe. Baba Yesu, ninamweka mbele zako, muinue katika imani ya Roho, katika jina la Yesu Kristo. Nenda uketi pale, huyo mtoto yuko sawa. Aha. Ningependa sasa niseme Mungu ni mwema kila wakati, alindaye mioyo za watu na watakatifu. Ninataka kuchukua nafasi kubwa ya kusema uvunje madhabahu. Hautawahi kuwa na maswali mengi kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Jaribu uvunje madhabahu. Vunja madhabahu. Vunja, inategemea. Mtu akiwa mgonjwa sana, daktari humpa madawa mengi sana. Inategemea na ugonjwa alio nao. Shida ulizo nazo zinakukumba ni madhabahu yanakunyima mpaka maombi. Madhabahu. Madhabahu yamekunyima maombi. Madhabahu yamekunyima imani. Madhabahu. Msipojua vile ya kujenga kwa madhabahu duniani mtafanya kazi bure. Na ukumbuke kuna siku na miaka Mungu amekupa chini ya anga. Madhabahu yametesa familia. Vile ambavyo umeelewa maandiko vile yamesema, madhabahu yamewahangaisha na yameletea shida katika maisha ya mwanadamu. Ulipozaliwa, ulizaliwa katika tumbo la mama yako, na hukujua, haujawahi fahamu madhabahu ya mama aliyekuzaa mzazi na madhabahu ya baba aliyekuzaa yalikuwa yanafananaje. Nimewaeleza, Mungu alimwambia Gideon, Gideon, unalia kwa sababu ya madhabahu ya baba yako. Mambo haya yanayokupata, Mungu mwenyewe, si prophet. Mungu mwenyewe alimwambia Gideon, ukitaka uweze maisha ya watoto wako na kizazi kinachokuja, vunja madhabahu ya Baali na uende kwa nyumba ya baba yako, ukachukue ng'ombe wa miaka 7, na ng'ombe walikuwa wawili, uje mpaka kwa madhabahu ya Baali ambayo ni madhabahu yanayopigana na madhabahu ya baba yako. Ile ng'ombe utachinja kwa madhabahu, Baali atavunjika, na zile ashera ziko karibu na Baali zinazokuwa zilishikilia ile Baali, utabeba hizo ashera uende unitengenezee madhabahu ya pili, na utachukua ng'ombe ya pili ya madhabahu yako. Sasa utateketeza na zile mienge, zile mbao za ashera, utaweka ng'ombe ya pili juu yake kwa sababu ya kuokoa maisha yako. Angalia wakati waligundua Baali ameanguka, shera zake zimeibiwa, zimevunjika, walikasirika, kwa maana alisema jambo kama hili nisilitende mchana, kwa maana nahofia watu wangu, nahofia ndugu zangu, nisilitende mchana, kwa maana alihofia. Jehova tukuzwe. Haleluya. Alihofia, ndipo hakuweza kuteketeza wazi. Walipoamka walikuta Baali ameondolewa, Ishara zake zimetoka. Ndipo nasema maombi yenye tunaomba usiku, tuna kitu ambacho yale maombi yanatingiza. Maombi yenye unakuja kanisani, tuna watu mahali wanaumia, lakini ni vile hujui. Sadaka zenye unazitoa kwa hii altar zinakutetea mahali, lakini ni vile mwenyewe haujui. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninataka tumheshimu Mungu wa Israeli. Mchana wa leo tumwambie Bwana asante kwa sababu tunajipanga kuvunja madhabahu. Na usiambie mtu, usiende kudiscuss unapovunja madhabahu na wanadamu. Usiangalie vile uambie watu wa nyumbani, unaweza nisaidia navunja madhabahu. Bwana kuuliza nini? Maana hata mwenyewe anasema hata watu wa kwao aliwaficha, marafiki akawaficha. Usianze kutangaza vita wakati unaomba kwa wanadamu. Usianze kuambia watu vile unakuja madhabahu, haitafanya kazi. Maana unatangaza mpaka unamtangazia shetani. Na unajua shida ya madhabahu, ukitaka kuvunja na uwe na roho mbili, imeharibika. Ukivunja madhabahu na ukakosa kuiamini, imeharibika. Ukivunja madhabahu ukiwa na shauku, imeharibika. Madhabahu yanataka imani. Tusimame tuombe kwa jina la Yesu. Ukiwa pale nyumbani, nataka usimame tuombe ili ujiandae siku gani unataka kuvunja madhabahu, kwa sababu unaishi kwa madhabahu, umeoleka na madhabahu, umejenga kwa madhabahu, unatafuta kazi kwa madhabahu. Madhabahu yamekuletea shida. Njoo hapa nikuvunjia madhabahu, madhabahu mara mbili. Biblia inasema ya baba yako na nikujengea madhabahu yako. So kama ulivunja madhabahu ya ukoo, uje nikujengea madhabahu yako sasa. Maana utaishije katika umebomoa nyumba unaishi nje ya kwa nini? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wangu? Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mtakatifu kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mwenye huruma kama wewe Bwana, mwingine kama wewe Bwana. Mtakatifu kama wewe Bwana, mwingine kama wewe Bwana. Unapendeza kuliko wote Yesu wangu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ninakupenda kuliko wote dadi, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh Yesu wangu mtakatifu, Mungu wangu, oh mwingine kama wewe Bwana. Simba wa Yuda unapendeza Yesu, mwingine kama wewe Bwana. Oh mtakatifu kuliko wote Yesu wangu, mwingine kama wewe Bwana. Asante mtazamaji wangu ulio pale nyumbani, neno hili na ulio hapa kanisani, kama limekuguza, nilisema tu ya kwamba sadaka yako tuna support EGTM TV. Mungu akikujalia unaweza support EGTM TV. Nataka kunena neno la anga. Unatuma kwa 25 39 51. Chukua simu yako, angalia ndani ya moyo wako, sema mimi wacha nitoe, kwa sababu hata nimetoa kwa mashetani sana, nimetoa kwa waganga, nimetoa kwa magonjwa, nimetoa kwa watu waliokufa, lakini leo hii wacha nimtolee Bwana ili ya kwamba nisaidie kupanga jinsi nitakavyopanga kwenda kukabiliana na madhabahu ya baba yangu, madhabahu ya kuka yangu.
Yamekutesa, mwili unakuumiza, ni kwa sababu ya madhabahu. Mizimu zinasimama juu ya kifua chako, usiku zinakuja zinakukalia kwa kifua, huna amani. Daktari wamepima, wanasema huna pressure, huna sukari, huna magonjwa, lakini wewe mwenyewe unaumia kwa sababu ya evil spirits. Nasema alafu kesho nina ibada. Kumbuka kesho nina ibada. Mtoto anamaliza form 4, hana kazi, college hana kazi, mpaka ameharibika kwa sababu amechoka. Ni kwa sababu madhabahu yamemfikisha mwisho. Wewe umegonjeka, maisha magumu, ndoa ni shida, kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu. Kwa hivyo nataka utume sadaka yako napo worship na wimbo huu, alafu nikuombee. Nitakuombea kwa jina la Yesu Kristo kama Sara na Munyi. Yesu akubariki sana. Natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza maisha yangu na Bwana. Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari. Kweli natengeneza sauti yangu na Yesu, natengeneza sauti yangu na Yesu. Yesu akija anipate tayari, Yesu akija anikute tayari. Kweli twatengeneza imani yetu na Yesu, oh, za imani yetu na Yesu. Yesu akija anikute tayari, Yesu akija anikute. Kweli natengeneza tumaini langu na Yesu, natengeneza tumaini langu na Yesu. Yesu akija anikute tayari, Yesu akija anikute. Kweli natengeneza imani yangu na Yesu wangu, za imani yangu na Yesu. Yesu akija anikute tayari, oh Yesu akija. Mahali ulipo pale nyumbani, kile Mungu amekupa. Gideon akamwendea mtumishi wa Mungu akamwambia, ninaomba kile ulicho nacho kitakuokoa. Nipe ulicho nacho, kwa maana naona vita vimeanza. Nipe ulicho nacho. Na nilipoona kuwa hunisaidii, nilitoka katika kuhatarisha maisha yangu ili niende kupigana na adui wako. Kwa sababu gani? Wakati mwingine Biblia imetuambia hapo awali ya kwamba sadaka yako inaweza kuwa inaongea kupigana vita, kwa maana unaposupport EGTM TV una support maisha yako. Unatuma kwa 253951, maana ninaenda kuomba Yesu wa Nazareti akupiganie vita. Kwa hivyo nataka tuamini Yesu. Niombe kwa sababu yenu mlioingia, niombe kwa sababu ya wale walio pale nyumbani, niombe kwa sababu ya sadaka tulizozituma kwa support EGTM TV, niombe kwa sababu ya fungu la 10 ambalo watu wanaosimama nayo. Yesu Kristo ni mwaminifu. Kama hujatuma, tuma haraka, kwa sababu nataka nikuunganishe kwa hii imani, nisikufungie nyuma, ili ya kwamba vita vyote mnavyopigana vyote vipate kushindwa. Yesu wa Nazareti kwa neno hili anaenda kufungua njia zako, anaenda kufungulia mipaka, anaenda kufungulia haja ya moyo wako. Yesu ni mwaminifu, atendaye mema ni Simba wa Yuda. Roho wa Bwana aliye mtakatifu atutembelee na atutende makubwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hata ninasema sitangojea sana saa 11 jioni. Nitaomba Mungu anipeni kibali. Nataka kulie chenye naona unitolee na chenye kiko toa, na Mungu wa Israeli atakubariki. Mtazamaji wangu, nilituma nikuzungumzia na hili neno ndio nakuzungumzia nikisema Alfa na Omega, abariki kazi ya mikono yenu, abariki kazi ya mikono yenu sana. Mwana wa Adamu awape kibali. Shetani mbinu zake ashindwe, ngome za shida zishindwe. Yesu Kristo mfalme, na waika walioingia mikononi mwako, nyumbani mikononi mwako, waliosimama na kazi.